Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Thalathatul Usul, kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, na tunasoma sharhi ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na tumefikia katika almas'alatu al-ula, anna Allaha khalaqana wa razaqana bal arsala lana rasula. Tumefikia bado tuko katika masala ya kwanza, ni kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba na ndiye ambaye kwamba anayeturuzuku, bali zaidi ya hayo Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza mitume kwetu sisi. Katika kikao kilichopita tumeelezea anna Allaha khalaqana, na leo inshallah tunasoma warazaqana. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeturuzuku. Qala rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah anasema adillatu hadhihi almas'alati kathiratun, dalili la swala kama hili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuturuzuku ni nyingi sana. Minal kitabi, kutoka katika Qur'an, wa sunna, na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal aqli, hata dalili za kiakili. Amma alkitab, sasa natupatia dalili kutoka katika Qur'an, asema faqala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuruzuku, tena dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu tena madhubuti. Na dhul quwwati, yani Allah subhanahu wa ta'ala ana nguvu kamili juu ya kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuumba. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kutawala. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuruzuku na kufanya mambo yote vile anavyotaka pasi na kusaidiwa na yoyote. Tena almatin, Allah subhanahu wa ta'ala ana nguvu tena madhubuti. Hii ni sifa ya kuonyesha ile nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, nguvu ya kudumu, nguvu ambayo kwamba iliyokuwa na imara, nguvu ambayo kwamba isiyohitaji msaada wa yoyote yule. Na nguvu kama hizi hazilinganishwi na viumbe ambavyo mwanadamu aweza akafanya kitu akafanya nini akachoka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala nguvu zake hazilinganishwi na yoyote. Nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni madhubuti na haichoki wala haidhoofiki. Na katika nyingine Allah anasema waqala ta'ala qul man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah, sema ni nani anayekuruzukieni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Basi sema ni Mwenyezi Mungu. Minas samawati wal ard, anayeturuzuku kutoka mbinguni na ardhini. Hii inaashiria kuwa riziki inatoka mbinguni kama vile mvua na vile vile jua, vyakula vingine mpaka ipate nguvu ya jua na hata upepo. Kwa wale ambao walisoma sayansi wanaelewa mambo haya. Na hata vile vile ardhini, kwa mfano kama tunapata riziki kutoka katika mimea, tunapata riziki kupitia maji, kutoka katika maji na madini na hali kadhalika. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika nyingine anasema qul, sema, man yarzuqukum minas samai wal ard, ni nani ambaye kwamba anayekuruzukeni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Amman yamliku sam'a wal absar, au ni nani yule ambaye kwamba anayemiliki kusikia na hata vile vile kuona? Waman yukhrijul hayya minal mayyiti, na ni nani anayemtoa hai kutoka maiti? Wa yukhrijul mayyita minal hayy, na ni nani akamtoa maiti kutoka aliye hai? Waman yudabbiru al-amra, na ni nani ambaye kwamba anayepeleka mambo yote, jua kutoka upande huku kwenda huku, kuingia usiku na mchana, haya mambo yote nani anayepeleka? Fasayaquluna Allah, basi watasema, wakiulizwa wanasema Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ayat fi hadhihi kathiratun, Sheikh anasema aya katika masala kama haya ya kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuturuzuku ni aya nyingi sana. Wa amma sunnatu, sasa anatupatia dalili katika hadithi, anasema faminha qawluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fil janin, miongoni mwa dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ni ile kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayozungumzia ule uumbaji wa mtoto akiwa ndani ya tumbo la mamake. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, yub'athu ilayhi malakun, hutumwa malaika kwake yeye, fayu'maru bi arba'i kalimat, basi akaamrishwa aandike mambo mangapi? Manne. Kwanza bikitabi arizqihi, kwanza aandikiwe riziki yake. Kwanza kuzaliwa utakula tembe ngapi ya mchele, itakapomalizika ile tembe ya mwisho, basi hapo utakuwa wewe imemalizika riziki yako. Utaandikiwa maji kuanzia kuzaliwa mpaka kufa kwako, utakunywa lita ngapi? Yani kila kitu ashaandikiwa riziki yake. Sasa kwa kadri unavyoishi ndio ile maji yako yanapungua yanapungua mpaka mwisho itafika ile mwisho. Wa ajalihi, vile vile anaandikiwa muda wa maisha yake, ataishi muda gani. Wa amalihi, na anaandikiwa matendo yake. Wa shaqiyu am sa'id, vile vile na kama atakuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba waliopata hasara, watu waovu, am sa'id, au atakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba walio na bahati, wenye furaha. Kwa hivyo hii ni dalili katika sunna, katika hadithi. Wa amma dalilu alaqliyu, na ama dalili ya kiakili, ala anna Allah razaqana, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeturuzuku. Faliannana la naishu illa ala ta'amin wa sharabin, ni kwa sababu sisi hatuwezi kuishi isipokuwa kwa kufanya nini? Kwa kula na kunywa. Wataamu washarabu, na chakula hivi tunavyokula na vinywaji ambavyo kwamba tunavyokunywa. Khalaqahum Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeziumba. Kama qala Allahu ta'ala, kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratul Waqi'a, anasema, anatutaka sisi tufikirie na turudi katika vitu kama hivyo. Anasema afara'aytum ma tahruthun, je, mnaona makulima mnayoyapanda? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, je, ni nyinyi ambao kwamba mnaoyatoesha, yani yakawa sawa, au sisi ndio wenye kuyatoesha? Allah anatutaka sisi tuangalie watu wale wakulima wataweka mbegu zao, watapanda. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ni nani ambaye kwamba anayefanya ile mbegu zile zikatoa miti nani? Ndo Allah anataka turudi huko. Ndo hapo anasema lau nashau, basi tungelitaka, la ja'alnahu hutama, tungeliyafanya yakawa mabua, yakawa ni miti ambayo haina chochote, ni miti ambayo kwamba iliyooza, ni miti ambayo kwamba haina faida. Fadhaltum tafakkahun, mkabaki mnastaajabu. Inna la mughramun, huku mkisema hakika sisi tumegharamikia, Kinguvu, tumegharamikia kimali. Bal nahnu mahrumun, bali sisi tumenyimwa. Wao watakuwa nasema hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu apiga mfano mwingine wa pili, anasema afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, je, mnayaona maji mnayokunywa? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, je, ni nyinyi mnayoyateremsha kutoka mawinguni au ni sisi ndio wenye kuyateremsha? Basi Mwenyezi Mungu anasema lau nashau, basi tungelipenda, ja'alnahu ujaja. Subhanallah, tungeliyafanya haya maji yakawa ni chumvi. Falaula tashkurun, basi hamumshukuru. Haya yote ni mifano Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia ili tuweze kurudi na kuangalia vile Allah anavyoturuzuku na tuweze kumshukuru. Ndio hapo Sheikh akasema fa fi hadhihi alayati, basi katika aya hizi bayanun, kuna maelezo ya kuwa anna rizqana, kwamba hii riziki yetu ambapo kwamba tunapata taaman wa sharaban, vyakula na vinywaji, min indillahi azza wa jalla, zote hizi zinatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo leo tumemaliza warazaqana. Allah subhanahu wa ta'ala kitujalia katika kikao tutakachokuja tutaendelea hii masala ya kwanza, bal arsala lana rasula, bali Allah subhanahu wa ta'ala katutumilizia mitume. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.